Kilicho Fichika kwa Biblia.
Je, wamfahamu Yusuf mumewe Mariam mamake Yesu? Yusuf ni nani?
Kilicho Fichika kwa Biblia.
Yaminika Yusuf alikuwaga seremala, fundi wa mbao, wa kuunda viti, kuunda meza na kuunda zile ambazo zinatumika kwa nyumba. Yusuf. Kuna wakati ambapo Yusuf ameitwa kazi. Hii haijakuja kuhaririwa kwa Biblia. Yusuf aliitwa kazi. Hivi ndivyo Yusuf alipatana na Mariam, yule bikira mamake Yesu. Aliitwa kazi Yusuf na babake Mariam, kwa vile babake Mariam alikuwa anataka kujengewa nyumba fulani. Hivyo Yusuf alikuwa seremala ambaye anafahamika kweli kweli tena zaidi kwenye ile mkoa. Wakati Yusuf ameitwa kazi, kumbe wakati hiyo haikuwa lazima ulipwe kwa dinari, labda ufanye kazi lakini malipo ikuwe wenda ni ng'ombe, wenda ni ngamia ama mbuzi. Sasa inalingana na ile kazi ambao unaenda kufanya, mnasikizana na mwenye amekuita kazi, ile malipo na namna ambavyo atakulipa. Yusuf akaitwa kazi na babake Mariamu, akaambiwa aweze kumesha ama kupima nyumba yenye inastahili kujenga ili wasikizane itachukua pesa ngapi na inachukua muda gani na malipo itakuwa nini. Yusuf akaamua kuchukua tools zake za kazi kama seremala, akaamua kuupima ile nyumba na ambaye ameitiwa kujenga.
Kilicho Fichika kwa Biblia.
Yusuf akaupima ule sehemu ambao nyumba inafaa kujengwa. Ndipo kukatokea binti wa ule mzee ambaye amemuitia kazi Yusuf. Huyu ndiye Mariam, yule bikira ambaye alimzaa Yesu. Wakati Yusuf alikuja kumuona yule Mariam, kwa kweli roho yake ikampenda Mariam. Mariam alikuwa msichana mrembo kweli kweli. Mariam alikuwa msichana ambaye ako na heshima zake kwa kijiji na kwa jamii yake yote, kwa vile yeye alikuwa anamuogopa Mungu. Sasa wakati yule Yusuf alikuja kumuona Mariam na akamtamani, na ukumbuke baba yake amemweleza Yusuf, babake Mariam amemweleza Yusuf aweze kupima ule sehemu ili wajadiliane, waongee ni gharama gani inachukua ili aweze kujenga ule nyumba. Sasa hapo ndipo alikata kauli yule Yusuf ya kwamba waongee na baba mzazi wa Mariam, amweleze namna gani amjenge ile nyumba, lakini amruhusu Mariam yeye amuoe. Hivyo mbio mbio Yusuf akaweka nyundo chini, zile vuti zake akasiweka chini, kisha akakimbia kwa mzee babake sasa Mariam. Ndipo akamwelezea ya kwamba nimeona binti wako na nimemtamani na nataka nimuoe akuwe mke wangu. Hivyo tusikizane, nikuchenge nyumba, niruhusu nami nioe binti wako. Kwa kweli babake pia naye Mariam alikuwa rafiki wa Yusuf, na Yusuf alikuwa na tabia mzuri, ni jamaa ambaye amejulikana, ni mtu ambaye ni seremala, anafahamika kote kule Nazareth. Hivyo aliambiwa na ule mzee baba yake Mariam, Yusuf, ni sawa, lakini itabidi kwanza nikaongee na binti wangu ili nikupali ujenge, kama hiyo itakuwa malipo yako itakuwa ni sawa, lakini kwanza wacha tukaongee naye. Ndipo babake Mariam akaongea na Mariam. Mariam naye alikuwa na mheshimu babake, akamweleza namna gani ya kwamba kama baba umesema hivyo ni sawa. Hivyo kukawa na makubaliano, Yusuf aweze kumuoa Mariam.
Na ukumbuke sasa Mariam alikuwaga bikira. Kumbe enzi hizo mlikuwa mnasikizana, alafu mnapanga siku ile mtafunga ndoa, ndio siku mtaishi kama familia. Ndio maana kwa Biblia sasa unasikia ya kwamba Mariam na Yusuf walikuwa wamesikizana kuoana. Ndipo kwenye kitabu ya Mathayo yule malaika Gabriel anateremka anamkuta sasa yule Mariam, anamweleza Mariam ya kwamba ufurahie, neema ya Bwana iko juu yako, kwa vile utashika mimba ya Roho Mtakatifu na utakuja kuzaa mwokozi wa dunia ambaye ataitwa Yesu, ambaye ataokoa watu wake. Naelewa eh? Wakati yule Gabriel anateremka kumweleza Mariam atachukua mimba ya Roho Mtakatifu, kumbuka washaski sana, kuna makubaliano sasa baina ya Yusuf na Mariam wawane, na wasasi wamejua hivyo, kwa vile sasa Yusuf tayari ashakuja kujenga ile nyumba, hivyo alikuwa anangojea ile sasa ile tunasema the right time ili wafunge ndoa na Mariam. Lakini hata hivyo Gabriel akaingilia kati kumweleza ya kwamba yule Mariam, neema ya Mungu iko juu yako, hivyo ukaweza kufurahia kwa vile sasa utachukua mimba ya Roho Mtakatifu na utamzaa Yesu. Hivyo Yusuf akafikiwa na ile habari. Kulingana na Biblia, Yusuf aliogopa kweli kweli. Itakuwaje binti bikira ambaye nafaa kufunga ndoa na yeye eti atachukua mimba namna gani? Hivi alijaribu kumtoroka yule Mariam, lakini kulingana na Biblia ya kwamba Gabriel pia alimtembelea Yusuf.
Kilicho Fichika kwa Biblia.
Malaika Gabriel akamtembelea Yusuf akamwambia usiogope, kwa vile mimba yenye ako nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivyo Yusuf wakati alitembelewa na malaika Gabriel, ikabidi atarudi kwake sasa yule Mariam na avumilie, kwa vile sasa ameambiwa bado mke wako, yani Mariam sasa ni bikira, lakini mimba yenye ako nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivyo ilibidi amemuoa Mariam na ile mimba ya Roho Mtakatifu, ndipo Yesu akakuja kusaliwa. Sitaki kusimulia vile Yesu alisaliwa, kwa vile najua nyinyi wote ni waumini wa dini ya Kikristo, na kwa hivyo kila wakati tarehe 25 Desemba waga tunasherehekea kumbukumbu kwa kusaliwa kwa Yesu. Hivyo niko sure na sina shaka, niko sure ya kwamba mhubiri wenyu ama mchungaji wenyu amekuwa akiwaeleza na kuwasimulia habari za kuzaliwa kwa Yesu, kwa vile basi hiyo ndio inakuwa mahubiri wakati wa kumbukumbu kwa kuzaliwa kwa Yesu, ama zile sherehe za Pasaka waga mnasimuliwa zaidi vile Yesu alisaliwa. Hivyo tutaruka hapo. Kwa hivyo Yesu akasaliwa. Kilicho Fichika ni kwamba au kusimuliwa vile Yusufu walipatana na Mariamu.
Kilicho Fichika kwa Biblia.
Sasa basi, Yesu wakati alikuja kusaliwa, inasemekana kwa Biblia akiwa na umri wa miaka 12. Kumbuka kukiwa na ile sherehe pale Yerusalemu, yeye alipotea mpaka wazazi wake wakaanza kutafuta, ndio walimpata kwa hekalu akiwa anaongea maneno makubwa. Hiyo ninajua ya kwamba umeisoma hapo ukaelewa ya kwamba Yesu akiwa na umri wa miaka 12 alikuwa anaongea maneno makubwa mpaka wazee walikuwa wanashangaa, huyu kijana ni nani na ni wa nani? Ndipo kina Mariamu wakampata na wakamrudisha. Lakini kwa Biblia haijahaririwa na hatujasimuliwa Yesu akiwa na umri wa miaka 12 alienda wapi hadi akajitokeza akiwa na umri wa miaka 30? Ndiyo huyu Yohana Mbatizaji anakuja kumbatiza pale Judea ya Kirumi, pale mto ya Jordan, na ndio akaanza huduma yake ya Injili. Yesu alikuwaga wapi? Baada ya hizi miaka 12 ambayo tumekuja kusimuliwa, alikuwa anaongea mambo makubwa. Yesu akapotea. Biblia ijaririwa alikuwa wapi hadi umri wa miaka 30. Kilicho Fichika kimechimba kwa kina, na ndipo sasa ninataka nikusimulie vizuri. Usije ukasahau ya kwamba yule Yusuf alimuoa Mariamu, na kwa hivyo familia ingeendelea. Hivyo hata huyu Yesu kama ako na hizi umri ya miaka 12, lazima ako na mandugu. Na kwa kweli Yesu alikuwa na mandugu. Kwa simulizi alikuwa na mandugu kama 8, alikuwa na siblings kama 8. Ingawa Marko amekuja kusimulia ya kwamba walikuwa kama 6. Alitaja majina ya mandugu wa Yesu kama 4 na madada wawili ambao hakutupatia hapa si majina za wale madada. Lakini Yesu alikuwa na mandugu ambao walikuwa kwa huduma. Ndio unasikia kwenye ule kitabu ya Marko mlango wa 6 mstari wa 3 unasikia kwamba kulikuwa na yule James, Yakobo. Yakobo alikuwaga brother wa Yesu sasa, ambaye sasa ni damu yake huyu Yusufu mwenye amekuja kumuoa yule Mariam ambaye alimzaa Yesu. Alikuwa na ndugu pia kwa jina Simeoni, alikuwa na ndugu kwa jina Joseph, alikuwa pia na ndugu na jina Juda. Alafu kuna madada hapo ambao Marko hajakusimulia.
Kilicho Fichika kwa Biblia.